Kwenye ndio unasema kwenye hapana. Lakini ubaya wenyewe unakuja, tume ya uchaguzi inaweza kukataa kikundi chochote kuandikishwa. Kwa hivyo tusifikiri kama makundi yote yataandikishwa. Tume ina uwezo wa kusema wewe hatukuandikishi. Kwa hivyo mjue kwamba sheria yenyewe imetengenezwa katika mazingira mabaya na bado iko mbaya, na sijui kwa nini wenzetu wakaipitisha kama tulivyosema, lakini hiyo ndio hali inavyosema sasa hivi, kwa sababu ni sheria, lazima tuifuate. Asante.
Asanteni sana. Nirudie kutoa shukrani kwa watoa mada kwa mada zao nzuri sana za kuelimisha na kufafanua juu ya rasimu ya katiba inayopendekezwa, na matarajio yangu kwamba tutaondoka hapa tukiwa na kitu cha kuchukua au cha kuanzia, kwa sababu hii ni mwanzo wa kutoa elimu kulikoandaliwa na Baraza la Katiba Zanzibar. Ni mategemeo yetu kwamba hizi shughuli za kutoa elimu zitaendelea mpaka ifike wakati wa kura ya maoni, na kwa vile tumeanza vizuri na elimu tosha imetoka leo, tunataka sisi tukiondoka hapa tuwe mabalozi wazuri, tuanze kueneza elimu hii na kuhimizana, tufanyie kazi. Maanake ya msingi kwanza kuijua hiyo rasimu ya katiba inayopendekezwa, tujue kwa kiasi gani kama ambayo elimu imeanza kutoka leo ina faida gani kwa Zanzibar na ina hasara gani kwa Zanzibar, ili ikifika siku ya kuja kutoa uamuzi basi tutoe uamuzi wa busara, kama ambavyo watu wa mada wamesema. Kwa kuanzia sasa hivi si busara kutoa jawabu ya moja kwa moja kwamba msimamo na kwamba kutokupiga kura. Hiyo ni suala la mtu mmoja mmoja kwa wakati huu, kama alivyosema ndugu Ali Saleh kwamba akiwa kama yeye basi anasema tusende kupiga kura, lakini kama baraza bado halijafikia hatua ya kusema kwamba tusipige kura au tukapige kura ya hapana na mambo mengine kama hayo. Muhimu kwanza ni kuwa na elimu ya kutosha, kujua kwa kiasi gani Zanzibar inaumia kutokana na hii rasimu ya katiba inayopendekezwa. Na hilo ni matarajio yangu na matarajio ya watu wa mada kwamba kwa kiasi fulani tumefanikiwa kufikisha elimu, kuona kwa kiasi, yani kiwango, kama ni tathmini haraka haraka, ni kiwango kikubwa tunaweza kusema kwamba rasimu hii ya katiba inayopendekezwa haina maslahi na Zanzibar. Watu wa mada wameweza kufafanua, na kwa njia nyingine kuna wengine wanafika kusema kwamba bora hata hii katiba iliyokuwepo ya 77 kama hakuna budi basi iendelee hii kuliko hii ambayo ya rasimu inayopendekezwa. Ndio tafsiri wameweza kuchambua, wameeleza vipengele kwa undani kutokana kwa kadri muda ulivyoruhusu. Lakini kubwa zaidi ambalo limezungumzwa kwamba hata huu mchakato tunaoendelea nao pamoja na matatizo yaliyokuwepo nyuma, hata hapa tunapoendelea sasa kuna kura ya maoni, lakini tumeona kwamba sheria ya kura ya maoni ina matatizo, lakini si matatizo tu, hata utaratibu wa kupitishwa kwake. Tunajua kwamba katiba yetu ya Zanzibar inataka kwamba sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kabla ya kufanya kazi Zanzibar lazima iwasilishwe mbele ya Baraza la Wawakilishi ili sheria hiyo iweze kufanya kazi Zanzibar. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sijui kama kwa rekodi nilizokuwa nazo kwamba ile sheria ya kura ya maoni iliyopitishwa na Bunge bado haijawasilishwa mbele ya Baraza la Wawakilishi ili kukidhi matakwa ya kikatiba ya Zanzibar. Ndio kumbukumbu zangu, sina hakika kwamba labda iwe kumbukumbu zangu sio sahihi. Na kwa maana hiyo sheria ile ya kura ya maoni haina uhalali wa kufanya kazi Zanzibar kama itakuwa haijawasilishwa mbele ya Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo hilo ni tatizo jingine la kisheria ambalo pia tumelipata kutokana na mjadala wetu huu. Nafikiri tumeanza uzuri. Nishukuru sana michango iliyotolewa na washiriki. Tumeweza kupata mengi sana ya kuweza kuelimishana, kujua kiasi gani rasimu hii ya katiba inayopendekezwa na mchakato mzima ulivyo na maslahi au kutokuwa na maslahi au mapungufu yaliyokuwemo kwa ajili ya kuijenga Zanzibar kutokana na katiba ambayo inataka kupitishwa ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo muda umekimbia, niwashukuru tu kwa kujitokeza kwa wingi kuweza kuchangia na kuweza kufanya kwamba kongamano letu hili la leo kuwa la mafanikio sana. Niwashukuru sana na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuondoka hapa kwa salama na amani, na tutakutana tena mara nyingine inshallah kwa uwezo wa Allah kuweza kutoa elimu hizi. Asanteni sana na shukrani.
Kamera ndio kapigia hawa. Waenda wapi? Waenda kwenye nini? Wapi? Shamba tangulia. Basi nina moja moja huko napelekea hapo ndo. Eh?
Kama ipo Honda mimi nitarudi na Honda tunaenda kupiga hizi, waanzishe moja wenyewe.